Ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na tafsiri ya Qur'an tukufu Suratul Hijri. Na leo tunaanza wapi? Wama khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma illa bil haqqi. Ha? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wama khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma illa bil haqqi wa inna as-sa'ata la'atiyatun fasfahi as-safha al-jamil inna rabbaka huwal khallaqul alim wa laqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'ana al-'azim la tamuddanna 'aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum wala tahzan 'alayhim واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. 9 9 99 Sura Al-Hijri inamalizika kwa aya 99. 9 9. Aya insha Allah leo tuimalize na sisi tafsiri kadri atakapotuwezesha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii tunayoanza leo ya 85 ya Suratul Hijri anawakumbusha wanadamu juu ya madhumuni ya kuumbwa ulimwengu. Na binadamu tunajisahau sana na tunahitaji kukumbushwa mara kwa mara na kukumbushana wenyewe kwa wenyewe. Hakuna jambo baya kama mtu kutokujua yuko mahala hapo kwa madhumuni gani. Hilo ni tatizo kubwa sana. Wewe ikiwa upo kazini, basi lazima ujue madhumuni yako hapo ni kufanya kazi ili upate riziki ya halali uweze kuishi. Ikiwa uko msikitini, madhumuni yako hapo ni kumwabudu Mwenyezi Mungu ili ulipwe thawabu ukaingia peponi. Popote ulipo lazima ujue upo kwa madhumuni gani. Ndio kuna yale maneno ya vijana, najiona nipo nipo tu. Maanake nipo nipo, maanake hata sijui nafanya nini wala sijui madhumuni yangu ni madhumuni gani. Sasa na sisi tupo hapa duniani, lazima tufahamu kwamba tupo hapa kwa madhumuni gani na ulimwengu umeumbwa kwa madhumuni gani. Sio tupo tupo tu. Ndio yale maneno yananukuliwa kwenye baadhi ya vitabu aliyasema Luqman al-Hakim kumwambia mwanawe, zaidi ya yale yaliyosemwa kwenye Qur'an, haya yako nje. Aliwahi kumwambia, ya bunayya la takun fi hadhi dunya kashatin waqa'at fi zar'in akhdarin faakalat hatta saminat fakana hatfuha hina samniha. Mwanangu we, usiwe katika dunia hii kama mbuzi aliyejikuta kwenye mbuga ya majani akala mpaka akanenepa, ikawa chanzo cha kifo chake ni kule kunenepa kwake. Manake mfugaji wa mbuzi akimwona mbuzi amekonda, mbavu zinahesabika, hatofikiria kumchinja. Lakini akimwona kanenepa kanona, atasema huyu sasa tayari kuchinjwa. Sasa usiwe na wewe uko duniani unajilia tu, unastarehe tu, hujui madhumuni ya kuwepo kwako duniani ni kitu gani. Kutoka kama mbuzi aliyeko kwenye mbuga ya majani, kila akinenepa anampa tamaa yule mchungaji kwamba sasa ni wakati wa kumchinja. Kasema Mwenyezi Mungu anasema, wama khalaqna samawati wal arda wama bainahuma illa bilhaqi, na hatujaumba mbingu na ardhi na kilicho baina ya mbingu na ardhi isipokuwa kwa haki. Hatukuumba kwa mchezo. Ardhi tunayoikanyaga, mbingu zilizokuwa ziko juu yetu na vilivyo baina ya mbingu na ardhi, vyote vimeumbwa kwa haki, kwa madhumuni, kwa malengo, si kwa mchezo, si kwa upuuzi. Lau aradna an nattakhidha lahwan latakhadhnahu min ladunna, kama tungetaka kufanya upuuzi au upumbao tungetengeneza pumbao linalofanana na sisi, anasema Mwenyezi Mungu.
Hakutengeneza pumbao. Watu wa kwetu kule wasema pumbao, yaani mnakwenda kama mnacheza karata hivi, mnakunywa kahawa, mnapiga story, basi dunia haijatengenezwa kwa watu wapumbae tu. Tumefahamiana? Wama khalaqna samawati wal arda wama bainahuma illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki. Mwenyezi Mungu kautengeneza ulimwengu kwa haki na kwa madhumuni maalum. Atakayefanya mema akalipwe mema, na atakayetenda maovu akalipwe nini? Ubaya wa maovu yake. Kitu kipo na kina madhumuni. Usifikiri tu upo upo duniani hujielewi. Lazima ujielewe. Wa inna saata laatiyatu, na hakika saa inakuja, na hakika saa inakuja. Akasema laatiyatun, lamu hiyo na hiyo ismu fa'il, laatiyatun is coming, ndio maana yake. And the hour is coming, the last hour of this world is coming. Saa ya mwisho ya ulimwengu huu inakuja, iko njiani muda wote. Si hivi tunasema leo Alhamisi, kesho Jumaa, kesho kutwa Jumamosi, inakwenda mwisho mwaka umekatika, utaanza mwaka mwingine. Unafikiri ndio tuko pale pale kimuda? Ndo saa ya kiyama inakuja. Kila umri ukisonga mbele, kila dunia ikisonga mbele, na saa ya kiyama inakuja, na kifo cha mtu vile vile kinakuja. Kama mwaka jana ulikuwa na miaka 55, sasa utakuwa na 56. Na kila ukisogeza umri mbele, maana yake nini? Ama kifo au kuishiwa nguvu, chochote katika viwili hivi kiko mbele yako. Saa inakuja. Wa inna saata laatiyatun, na hakika saa inakuja ya kuharibu ulimwengu, ya kumaliza maisha ya watu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaumba hichi kitu kwa malengo tu. Yuko mshairi mmoja aliwahi kusema dunia ni hema. Dunia ni nini? Hema. Ukipiga kambi utalifungua, unalikunjua, lakini ukihama unalikunja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ataikunja dunia yote yote. Fasfahi sabha aljamil, basi puuza mpuuzo mwema. Fasfahi sabha aljamil, basi puuza mpuuzo nini? Mpuuzo mzuri wenye urembo. Yani hii dunia usitamani sana, ipuuze. Wakati mwingine upate wewe ndani ya nafsi yako burudani hivi, isikuchukue kupita kiasi. Wewe umefanya mvi moja tu kwenye kidevu, unahangaika kwenda kutafuta rangi nyeusi unapaka, nisionekane nimezeeka. Isikuchukue dunia mpaka kiasi ambacho tena we hakuna jambo, mpaka unaitazama dunia unairemba, unaipamba. Nenda nayo kwa kiasi, kwa sababu itafanyaje? Itaondoka. Kula utakavyokula we, lakini mwisho wake kitakuwa kinyesi, na we baadaye utakuwa na hamu tena ya kula vile vile. Hakuna mtu aliyekula biriani alafu akasema na hapa sili tena biriani, hata akivimbiwa namna gani. Ikifika siku ya pili tu ana njaa kama kawaida, anza kuitamani tena. Sasa dunia hii lazima ufike mahali useme ah, hili basi umeshapita wakati wake. Ulikuwa ukivaa masuti unapendeza na nini, sema ah, haya sasa basi wakati wake umefanyaje? Umepita. Ulikuwa unavaa Travolta, sasa hivi tena basi ma Travolta basi wakati wake ushapita. Lazima kuna mambo uyapuuze. Na hii ndio kuna baadhi ya watu anakwenda umri mkubwa, lakini bado anataka mambo ya ujana. Keshazeeka anataka bado mambo ya nini? Ya ujana. Wako akina mama nao ana miaka 50 kuendelea, anakwenda saluni kutengeneza manywele, kujipura na nini, atengenezwe kope na hivi. Na wako wanaume akina sisi, mwingine kishafika miaka 60 lakini anakwenda zake saluni anatengeneza mara sijui nifanyie one way, mara hivi, mara nini, alimradi anataka mara akatengeneza yumo tu bado. Fasfahi sabha aljamil, puuza mpuuzo mzuri, usipuuze kwa kuchukia, lakini sasa haya mambo sasa kwangu mimi tena basi. Tumefahamiana? Na ukianza kukinai mapema tangu ujanani ni raha, haiji kukupa shida hali ya uzee. Lakini ikiwa ujanani hukinai, basi na uzeeni itakuwa tabu sana kukinai, uridhiki. Mkuta mtu mzima kwenye shughuli, kesha kata pande la halua, mkono mmoja na katlesi ya usambusa kwenye shughuli ya unyama, anakula kwamba puta na huku tena, huku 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 bado. Halua tu anaiita mara mbili mbili, sinia ya halua.
Kwenye shughuli au mapande ya nyama eh? Fasfahi asafhat aljamil, puuza mpuuzo mzuri, yani chukulia kwamba kikija sawa, hakijaja basi, ndio namna hiyo. Na anza mapema kujizoesha tabia ya kukinai na kuridhika na ulimwengu, itakusaidia uzeeni. Lakini ikiwa ujanani hukinai, huridhiki na mambo ya dunia, basi na uzeeni hali itakuwa ndio hiyo hiyo. Tumefahamiana? Hizi ndio tabia za kiucha Mungu zinazojengwa. Yakija usiyakatae, lakini usiyapapie sana mambo mazuri mazuri ya dunia, hasa kama umri wako umeshasogea mbele, utapata tabu. Fasfahi safha. Inna rabbaka huwal khallaqul alim, hakika Mola wako yeye ndio muumbaji tena mjuzi. Khallaq, muumbaji wa kila kitu. Faal, kama kule faalun lima yurid. Khallaqun, muumbaji sana, tena alalimu, ndiye mjuzi. Kwa hivyo kule kukuumbia uzee, kuikumbia kuiumba dunia ikachakaa, yote hayo Mwenyezi Mungu anayajua, kaumba na anajua kwa nini anafanya hivyo. Na wewe kukumbia nguvu ujanani, alafu kila ukenda uzeeni zikapungua, yote hayo Mwenyezi Mungu anajua kwa nini kafanya hivyo. Kwa hivyo usimkosoe. Ikawa wewe ushafika miaka 50 watakafanya mambo ya mtu wa miaka 20 au 25, nusu ya umri wako unaukata, unajirudisha nyuma, kama vile unaona Mungu hajui aliyekuumba kwa umri huu sasa basi. Au wewe ni maskini lakini unataka ufanye karamu ya kitajiri nyumbani kwako, ukakope, uhadae, unyang'anye, uchinje ng'ombe, uangushe mpunga pale kwa nguvu kubwa, kama vile Mungu hajui kuwa wewe huna. Hapana, sio hivyo. Waswahili wanasema mtu hujikuna ajipatapo. Pale anapojipatia ndo anapojikuna. Fanya kitu ndani ya uwezo wako, do things within your means. Fanya vitu ndani ya njia zako zile unazozimudu. Vinginevyo utajitia mapresha bure katika hii dunia. Mungu riziki kazigawa, wengine kawaongezea, wengine kawapunguzia. Fanya unaoliweza. Kwa Mwenyezi Mungu hajakosea. Khallaq, muumbaji wa kila kitu, tena halimu, mjuzi wa kila jambo. Kwa hivyo kafanya yale mambo kwa namna yake. Ifika hapo basi roho yako inakuwa imeridhika kwatu. Hizi ni aya zinazotujenga sana katika suala la utambuzi, maarifa, kwamba lazima ujue ulimwengu na ujue madhumuni ya ulimwengu ili usikufanye ukawa na mapapara katika mambo. Jitahidi, lakini jua mipaka yako. Na hii ni kwa mtu yoyote, anaambiwa kila mtu. Walaqad khalaqna walaqad atainaka sab'an min almathani, anaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa, walaqad atainaka, na kweli hakika tumekupa wewe sab'an, saba, min almathani, katika za kusifu. Mathani ni za kusifu, thana ni sifa, kama tunavyosema la nuhsi thanaan alaika anta kama athnaita ala nafsika. Thana ni sifa, mathani saba zenye kusifu. Na kweli hakika tumekupa wewe saba zenye kusifu. Wanazuoni karibu wote wa Kiislamu wanakubaliana hapa, saba zenye kusifu ni Suratul Fatiha, ndio aya saba zenye kumsifu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sifa njema zote zinamstahikia Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu. Arrahmanir Rahim, mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Maliki yaumiddini, mwenye kumiliki siku ya malipo au mfalme wa siku ya malipo. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe ndio tunakuabudu na wewe ndio tunakuomba msaada. Ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim wala waladdallin. Ikahesabiwa saba min almathani. Abu Hanifa anahesabu hivyo, ile siratal ladhina an'amta alaihim aya na ile ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya. Lakini wanazuoni wengine wanasema hapana, ile ni moja, lakini bismillah ndio aya ya kwanza, bismillahir rahmanir rahim. Kwa hivyo zinakuja kuwa ngapi? Saba. Lakini muhimu saba zenye kusifu. Na bismillah inamsifu Mwenyezi Mungu tena kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu, bado inamsifu, au mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa kubwa, au kwa tafsiri nyingine mwenye kuneemesha wema na wabaya duniani, atakayeneemesha wema tu akhira, bado zile ni zenye kusifu. Tumekupa saba min almathani. Na ndio maana wanazuoni wengi wanasema Suratul Fatiha ina umuhimu wa kipekee, ina umuhimu wa kipekee. Ndio maana wakakubaliana masahaba ikae mwanzo wa msahafu, wakaiweka kwanza Suratul Fatiha. Ijapokuwa tulivyosoma sisi chuoni kwenye kijuzuu cha amma ndio unaikuta Suratul Fatiha Iko kwenye kijuzuu cha nini? Cha Amma. Lakini kwenye mpangilio wa msahafu Sura Al-Fatiha iko msahafuni na iko mwanzo ukifungua msahafu upande wako wa kulia. Hiyo ndo saba minal ma, saba zenye kufanyaje? Zenye kusifu. Lazima tumsifu Mwenyezi Mungu. Watu wa dini nyingine wanasema tumsifu Mwenyezi Mungu, tumsifu nani? Tumsifu nani? Sisi tunamsifu kupitia Al-Fatiha na maeneo mengine mbalimbali, lakini Al-Fatiha ndio moja kwa moja, na hakuna sura wala sehemu ya Qur'ani inayosomwa sana duniani kila siku kuliko sura gani? Sura Al-Fatiha. Sasa kila anayesali lazima afanyeje? Asome. Kwa hivyo matokeo yake ndio sura inayosomwa sana kuliko sura zote, na ndio sura ambayo wanajua watu kwa kichwa bila ya kuangalia popote, kwa uhakika kabisa ni sura Al-Fatiha. Walaqad atainaka, na kweli hakika tumekupa wewe saba min al-mathani, saba zenye kusifu. Wal Qur'an al-azima, na tumekupa Qur'ani tukufu, Qur'ani kubwa kabisa, ndio hii msahafu wote. Kuingia hii wau wal Qur'an al-azim ndio yale maneno tunayasema. Je, wau hii inaonesha Qur'ani ni kitu kingine na saba min al-mathani ni kitu kingine au ni kitu kile kile? Unaona? Wako waliotizama wakasema basi al-Fatiha si Qur'ani, ni kitu mbali, saba min al-mathani, alafu wal Qur'an al-azim na Qur'ani ni kitu kingine. Nimewahi kusema mijadala kama hii inajitokeza. Kwa mfano kule tanazzalul malaikatu waruhu fiha yauma yaqumu ruhu wal malaikatu safa. Je, huyu ruhu ni nani? Si malaika yeye? Kwa sababu aya imesema tanazzalul malaikatu, hujishusha malaika katika usiku huo wa Lailatul Qadri, hujishusha malaika, waruhu fiha, na roho ndani yake. Huyu roho ni nani? Mbona pale ushatajwa malaika? Kwa hivyo roho si malaika. Wanasema baadhi, hasa hawa vikanzu waliokuja sasa wanagusagusa sana maeneo haya. Nishai kuwajibu siku moja hapa na katika darasa nyingine. Mimi sijibu kwa malumbano, mimi najibu wakati wa kufundisha. Ikitokea point wakati wa kufundisha nitaonesha ule msimamo, lakini sio kukaa hasa rasmi tunashindana, wewe unasema hivi unasema hivi, hiyo sitaki, itatupotezea muda Waislamu. La kufanya kwamba unapofundisha onesha misimamo unayoiamini kwa hoja zako, basi tumemaliza kazi. Tusema kwani ukisema kulikuwa na msiba wa mtu maarufu huko kijijini, wakaja watu wote na rais akaja, kwani rais yeye si mtu? Sasa mmoja wamekuja watu wote na rais kaja. Sasa ile na pale inaonesha utofauti wa nini? Wa utu au tofauti wa cheo? Wa cheo. Kwa hivyo kumweka vile kwamba na rais kaja kuonesha kwa cheo chake na yeye ilikuwa kama vile asingekuja, lakini amefanyaje? Amekuja. Atasema nyumbani, bwana, tulikuwa tuna kikao huko cha mazungumzo na nini, na babu alikuwepo. Kwani ukisema tu nyumbani tulikuwa tuna kikao, babu hawezi kuwemo? Sasa kusema na babu alikuwepo, yani kwa umuhimu wa hicho kikao mpaka babu alikuja. Kwa hivyo ile na pale inaonesha umuhimu wa lile jambo. Hatukukupa hizi saba za kusifu peke yake, tukapa na kukupa na Qur'ani yote tukakupa. Kwa hivyo sio wau ya mughayara, si wau ya kuonesha tofauti, ni wau ya kuonesha cheo kikubwa kwa ile Qur'an, wal Qur'an al-azim. Kwa sababu wako manabii hawakupewa vitabu, wamepewa sura ndogo ndogo tu moja moja. Angeweza Nabii Muhammad akapewa sura al-Fatiha tu basi. Kwani kila nabii kapewa kitabu? Sio kila nabii kapewa kitabu, na wengine wamepewa sura tu moja moja za kusoma. Kwa hivyo yeye kapewa Fatiha kwa uzito wake na Qur'ani nzima, wal Qur'an al-azim, na Qur'ani kubwa kabisa. Aya inayofuata ya maadili, la tamuddanna ainaika, usirefushe macho yako. La tamuddanna, na nunu taukidi, usirefushe kamwe, usirefushe hata siku moja macho yako. Madda ya muddu ni kuvuta au kurefusha. Ndio msomaji wa Qur'ani anaambiwa hapa akasoma kwa madda, wassamai wattariqi, ile samaa, so kavuta ile sauti karefusha. Sasa la ndo madda ile. Sasa la tamuddanna, usirefushe kamwe ainaika, macho yako. Macho yanarefuka, muradi wake usiangalie kwa kuganda. Ukiangalia kitu hivi ukakaa umeganda unakishangaa muda wote, huko ndo kurefusha macho kuliko kusudiwa. Yaani usigande kupitizama vitu kwa muda mrefu. Hata vitu gani vitatajwa huko mbele?
Usivitulizie macho kwa muda mrefu, ndo mradi la tamuddanna ainaika, usirefushe macho yako ila ma, katika kile ambacho matana bihi, tumestarehesha kwa kitu hicho. Yani mtu yoyote kapewa starehe yoyote, anasa raha, we usigande sana kukitizama kitu hicho. Kwa mfano, kama una jamaa na gari nzuri, basi uko kaona alishangaa tu gari lake hivi. Hiyo ni neema Mungu humpa mta. Umeliona mara moja basi mashaallah. Mashaallah kana wa ma lam yasha lam yakun. Alotaka Mungu limekuwa, asolitaka halijawa. Angetaka mimi nipate kama ile ningepata, hakutaka. Na kataka yule jamaa ipate, kapata. Kukosa kwangu si ubwege wangu, na kupata kwake si ujanja wake. Yote ni mambo ya Mungu. Basi umemaliza kazi. Tumefahamiana? Chochote kile umeliona jumba zuri na nini, basi usikae tena unalishangaa wewe, unalitulizia macho tu mwanzo mwisho. Kapata wapi pesa huyu? Ujanja ume mbona sina? Unawaza tena mambo tele, utaanza husda, utaanza choyo, utaanza kujiumiza roho na kuumiza wenzako. Nguo ndio hivyo hivyo, kula ndio hivyo hivyo. Kuna watu wanaganda kwa pua wala si kwa macho. Anapita nasikia vitu vinakaangwa tu. Wapi tena hiyo? Anaivutia. Mashaallah, mara moja imepita. Sema na moyo wako. La tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi, usigandishe mtazamo wako, macho yako katika kile ambacho tumestarehesha kwa kitu hicho, tumewapa watu starehe. Azwajan minhum, aina mbalimbali miongoni mwao. Ili neno azwaji linaweza kuja kwa maana ya wake, linaweza kuwa kwa maana nini? Aina mbali mbali mbali. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Azwaji inaweza kuwa wa akharina min shaklihi azwaji, na wengine katika namna yake aina mbalimbali. Azwaji si lazima iwe wake. Azwaji inaweza kuwa nini? Inaweza kuwa azwaja min nabatin shatta, aina za mimea mbali mbali mbali. Na mimi natafsiri azwaji aina mbali mbali, Kwa hapa sio kila mahala. Walakum nisfu ma taraka azwajukum, wale pale ni wake zenu. Azwajan, aina mbalimbali, minhum, miongoni mwao. Wala tahzan alaihim, wala usiwahuzunikie kwa kile walichokikosa. Huzuni ni maumivu ya nafsi kwa kukosa unachokipenda. Furaha ni burudani ya nafsi kwa kupata unachokipenda. Huzuni na furaha. Furaha ni kuburudika kwa nafsi kwa sababu ya kupata unachokipenda. Huzuni ni kuumia kwa nafsi kwa sababu ya kukosa unachokipenda. Alhuznu alamun bifawati mahbub, huzuni ni maumivu kwa kukosa unachokipenda, ndo unaumia. Tumefahamiana? Walfarahu ladhatun bihusuli mahbub, na furaha ni ladha, ni burudani fulani unaipata kwa kukipata kile unachokipenda. Sasa anaambiwa wala tahzan alaihim, wala usiwahuzunikie kwa vile walivyokosa au mitihani walioipata, usende huko. Mtume anapunguzwa sana furaha na anapunguzwa sana huzuni, au mtu wakati na kati. Ukifurahi kupita kiasi unakuwa na tatizo, na ukihuzunika kupita kiasi unakuwa na tatizo. Ndio maana wakati wa huzuni tunatakiwa tukamkumbushe mtu sana ili tumuondoe kwenye nini? Kwenye huzuni. Na wakati wa furaha vile vile tunatakiwa tumwambie lakini hiyo kama alivyoambiwa Karun, wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya idh qala lahu qaumuhu la tafrah, usifurahi kupita kiasi, usishangilie mno. Ikawa kwa kuwa una mali tena nyodo, akikutolea mtu salamu unamwangalia kwanza, huyu ni mjibu simjibu? Ah, huyu takataka tu, simjibu. Unachagua mpaka wa kuitikia salamu. Usifanye basara katika furaha na usihuzunike mpaka ukaumia nafsi yako kama vile Mungu kakuonea. Usiwe na gubu. Wala tahzan alaihim, wala usiwahuzunikie. Wakhfidh janahaka, na shusha bawa lako, lilmu'minina, kwa waumini. Shusha bawa lako kwa nani?
Kwa waumini. Tutafsiri kwanza neno kwa neno. Wakhfidh, shusha. Khafadha yakhfidhu ni kuangusha kitu chini. Idha waqa'at alwaqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidhatun rafi'a, kitawaangusha wengine na kuwapandisha wengine. Kwa hivyo khafadha ni kushusha au kuangusha. Kule kaambiwa wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Na hapa Mwenyezi Mungu anatumia kinaya katika fani ya balagha inaitwa kinaya. Anafananisha mtu na ndege au kuku. Sasa jamii za ndege akiwemo kuku, bata, wakishusha bawa chini, anaviambia vifaranga vyake viingie ili avihifadhi, anavionea huruma. Kama kuku akihisi kuna mwewe au mdudu mbaya, kuna sauti fulani anaitoa ile koo, vifaranga vyote vinakimbilia karibu, alafu anatanua mabawa anavifunika, alafu anavinjari, anasema anayekuja na aje sasa, aje mtu, aje mtu akione cha moto. Anawatishia wale maadui, huku anahifadhi nini? Anahifadhi wale watoto wake. Kwa hivyo ndio wakhfidh janahaka, nashusha bawa lako, lilmu'minina, kwa ajili ya waumini, yani wahifadhi Waislamu wenzio, wasaidie wawe katika salama. Usishughulike na watu wenye kipato kikubwa, wala usihuzunike wakiharibikiwa na nini, wewe chukulia ni mambo ya kawaida, wape pole na nini basi. Yani roho yako isikae kwenye tamaa zaidi ya kipato, na wale waumini wa kawaida kuwa nao kila wakati katika kuwahifadhi. Na hivi ndio kiongozi wa dini anapotakiwa awe. Sasa hivi tuna bahati moja ya ajabu sana, viongozi wa kidini tumegawika siku hizi, mashehe na viongozi. Kuna wengine wanaongoza taasisi za kidini si mashehe, wengine ni mashehe wanaongoza watu, umma, wanafundisha. Tumegawika. Kuna mashehe wa matajiri siku hizi, kuna baadhi ya matajiri wametia mfukoni mashehe wao. Akiwa na shughuli, shekhe wangu fulani, unaona shughuli za tajiri huyo ni shekhe fulani. Shekhe katiwa mfukoni na nani? Na tajiri kwenye kwapo. Na hii ipo kwa sababu wakati mwingine ni umaskini, shida, nini, anakufadhili. Waman fadhalaka faqad pundaka, wamesema Swahili. Aliyekufadhili kasha kufanya punda wake. Lakini kufadhiliwa kusitufikishe mahala tukawa sasa tunamilikiwa. Na kufadhiliwa ni jambo moja, lakini kumilikiwa ni jambo je lingine. Kuna wengine ni mashehe wa viongozi wa kisiasa sasa, hata kama ni wa upinzani ana mashehe wake wa kumwombea dua ili apate. Wale kwa madarakani nao na mashehe wao, inakuwa mashehe wa viongozi. Kuna mashehe wengine wa vikundi, vyama vya siasa vinakuwa na mashehe wao, timu za mipira zina mashehe wao. Yaani tunakwenda namna hiyo. Alafu kuna yule shekhe wa wote, hana mtu maalum, yeye ni kwa ajili ya Allah na dini yake ya Kiislamu, na hii ndio bora. Tumefahamiana? Watie kwa pani zaidi Waislamu wenzako kwa ujumla wote, ndio ile waqfidh janahaka lil, nalishushe bawa lako kwa ajili ya waumini, yani Waislamu wote wanyonge, nani wote, uwe kuwa nao wawe wako tu, usiwabague, waonee huruma hao. Waqfidh janahaka lilmu'minin. Waqul, nasema inni, hakika mimi, ana nadhirul mubin, mimi ndio muonyaji mbainishi. Nasema hakika mimi ndio muonyaji mbainishi. Taukidi mbili, inni, hakika mimi, alafu ana ya kusisitiza tena, kwa sababu ile yaul mutakallim tayari ishasema kwa ni yeye, alafu inakuja hata kusema na ana. Ile inna ni taukidi, na hii takrari ya kujirudia baina yaul mutakallim wa dhamirul mutakallim nayo ni taukidi. Inni, hakika mimi, ana ndiye mimi, annadhiru, yule muonyaji, almubinu, mwenye kubainisha. Naonya kwa kubainisha, wala si fumbi fumbi. Hili haramu, hili halifai, acheni. Hili mkilifanya mtakwenda motoni, mtaandikwa dhambi, halifai, acheni. Wazi wazi nabainisha, sina kigumizi. Aseme Mtume sallam maneno hayo, na kila anayefanya kazi ya dawa au yuko wazi katika kile ambacho anakikataa na kile ambacho anakikubali. Mambo ya longolongo, pinda pinda hayatakiwi katika habari hizi. Kazi ngumu kwa kweli. Tukijipima kwa mujibu wa Qur'ani na kazi za dawa tunazofanya hizi, tuna mashaka. Ana nadhirul mubin, Mimi ndio yule mwonyaji mwenye kubainisha. Mwenyezi Mungu anasema kama anzalna ala almuqtasimin, basi kama tulivyoteremsha kwa wale wenye kugawanya, wenye kugawana, almuqtasimin, wenye kugawana. Wako watu wameitwa hivyo kwa sifa hiyo ya muqtasimin, wenye kugawanya, wanagawana, kila mtu anachukua lake. Imani ya dini iliteremka kwa watu hao, lakini wakaigawa. Kuna dini ya tajiri, kuna dini ya maskini, kuna dini ya kiongozi, kuna dini ya raia, kuna dini ya mwanamke, kuna dini ya mwanamume. Wamegawa kwa tabaka, hawana standard moja. Sisi Uislamu kwetu standard ni moja. Wajibu wa kusali kwa mwanamume na mwanamke ni ule ule mmoja, masharti yako kwenye tohara na mavazi ndio tofauti zilizoko, lakini wote wasali, na kiongozi asali na raia asali, na kiongozi afunge na raia afunge. Sasa wako ambao kwao ilikuwa kiongozi anaambiwa yeye badala ya kufunga atoe sadaka. Kwa kufunga ni huyo ambaye hana pesa, maskini ndio akae na njaa. Kiongozi na tajiri yeye habari kukaa na njaa na atoe. Naona mukhtasimina walipokwenda kwamba ona mapesa chungu zima unafunga nini? Wewe kula tu mchana, lakini kila siku moja lisha maskini 10 iftari ishatosha. Kwa hivyo kwa mwezi wa siku 30 utakomelisha watu 300, wewe basi. Anauliza kwani nikiwaalika siku moja wote nikawalisha watu 300 haitoshi? Itatosha mzee. Basi nitawapa na bahasha bahasha. Haya tu basi watu 300 kishakula nini yeye tena Ramadhani anajilia tu mchana, kwa sababu hii dini ni muktasi, mimi na tumegawana, kila mtu na laki. Maskini ndo afanye ibada ya kukaa na njaa, tajiri asifanye ibada ya kukaa na. Tumefahamiana? Tajiri anaona hawezi kuja kusali tarawih kidogo, anajisikia mchofu mchofu, anauliza kwani raka ngapi zile 20? Kila raka moja haiwezi kwa shilingi 1000 itakuwa. Bwana shilingi 20,000 kasali tarawih raka 20 alafu nisalie na meza zangu 20. Mimi nalala. Ala almuqtasimin. Tumefahamiana? Hao wanaigawa ile dini, wanamtafutia kila mtu na fungu lake linalofanana na yeye. Huyu mwanamke anamwangalia anapendeza, anavutia, huyu lazima avae hijabu, watu watashawishika. Huyu vya mkavu mkavu, hicho kifua chenye kacha mwanamume, na ajivalie tu masketi yake, wala hana haja mtadiwa, atamtamani nani? Nenda ala almuqtasimin. Imefahamika? Hakuna kiwango kimoja kwa watu wa imani ile wote. Huyu kaekewa yake na yule kaekewa yake. Mwingine anafika sema sisi wengine tushapewa raba. Kwa hata ukiona anafanya madhambi usio na wasiwasi. Usiku nakaa kitako saa 10 naanza kufuta. Hapa nilifanya elimu tukana mtu basi okay. Nafuta. Malaika mnaona nafuta. Anazifuta zile dhambi kwa raba yake. Mwingine hana raba ya kufuta nini? Ya kufuta dhambi. Hawa ndio muktasimin. Alladhina ja'alu alqur'ana idin, wale ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mapande. Maana hata hii Qur'ani walipoisoma wakaisoma kwa mapande. Pande hili linahusu matajiri, pande hili linahusu maskini. Hawendi nayo katika mtindo mmoja. Wala kugawia, sema hizi aya za zaka hizi hazikuhusu wewe, wacha wasome matajiri. Hizi aya za funga wewe zinakuhusu. Hizi aya za mirathi maskini za nini? Hana cha kurithi wala kurithiwa, usisome aya za mirathi, wacha wasome wenye mali. Wamefanya Qur'ani kwamba ni mapande. Hata ilipoteremka wakasema pande hili tutakubaliana nalo, pande hili hatulitaki. Wameigawa Qur'ani kwa mapande. Na dunia ya leo kwa asilimia fulani iko hivyo hivyo vile vile. Kuna baadhi ya watu wanaitaka Qur'ani katika baadhi ya sehemu, hawaitaki katika sehemu nyingine. Ikishakuwa ile Qur'ani inasaidia hoja zao, wako tayari kuinukuu, lakini ikiponda hoja zao hawana haja ya kuisikia Qur'ani, hawaitaki. Wameigawa kama mapande. Kuna wengine anakwenda anazitafuta zile aya maalum za kwenda kumsakama mtu tu, anaziorodhesha, nipe zile aya kali kali, nataka kwenda kushambulia. Kwa hivyo anakwenda kwa maudhui yake, akishamaliza huku ukimtajia ngine anamwambia hizo sitaki, hizo sitaki, nataka hizi tu. Kwa hivyo anakuwa na madhumuni yake mwenyewe ya makusudi kwenda kushambulia. Siku moja kuna mtu mmoja alisimamisha njiani akasema, Sheikh Msabah, we unatoa sana mawaidha na nini, lakini sikusikii kushambulia wanawake.
Hawa wanawake usiwaache bwana, washambulie sana hawa, kuwa kama mtu fulani. Nikamwambia mimi sina ajenda kushambulia tabaka lolote. Mimi ajenda yangu ni kufundisha, pahala somo likijitokeza nitasema kile kilichojitokeza. Lakini kushambulia tabaka mimi hapana. Mimi ananikosha shekhe fulani, lakini ndo kafa tu. Shambulia tu hawa wanawake, hawana maana, wanafiki hawa. Anapiga kelele namna kama hiyo. Sasa huyu naye ja'alul Qur'ana idhin. Umenifahamu? Wanaifanya Qur'ani mapande pale ambapo inampa yeye burudani, kwa sababu pengine ukaligombana na mkewe na nini, basi anataka tena Qur'ani kashambulie wanawake tu, mawaidha shambulie wanawake tu, ndio wape vidonge vyao. Kwani Qur'ani imekuja kwa madhumuni hayo? Mwingine anataka ushambulie matajiri tu kwa sababu yeye hana kitu. Shambulia wana mali, hawataki kutoa hawa, wameziweka tu ndani. Usituambie si habari za kuswali na nini, usiwache. Shambulia hao wenye mali zao. Sasa hiyo sio, hiyo ndio jaalu alqur'ana idhin. Wamefanya Qur'ani kuwa mapande, pande hili wanalitaka, pande hili hawalitaki. Qur'ani haiko hivyo. Qur'ani it's overall, iko juu ya mambo yote. Maskini namsema, tajiri namsema, mwanamke namsema, mwanamume namsema, kiongozi namsema, raia inamsema. Kila mmoja atimize wajibu wake. Ndio Qur'ani ilivyo, haigawiki. Ukigawa umejigawa wewe kwenye mawazo yako, lakini Qur'ani haigawiki mapande. Qur'ani inafanya kazi in totality, kwa ujumla wake katika kila eneo. Tumeelewana vizuri? Alladhina ja'alu alqur'ana